Sasa uchaguzi wa Makambako juzi kabla haujafanyika, mimi nikawa nimefuatilia kwa vyanzo vyangu kwamba mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi huo Bwana John Mrema anafanya kampeni kinyume na mimi, na anawaita baadhi ya wajumbe, alianza Iringa mjini hapa wakati wa uchaguzi Iringa mjini, kwamba yeye ametumwa na mwenyekiti wa chama taifa na kwamba mwenyekiti wa chama taifa anamtaka Sugu ndio awe mwenyekiti wa kanda. Kama vile haitoshi, malalamiko hayo niliandika kwa katibu mkuu kwa maandishi, na katibu mkuu alikiri kupokea malalamiko yangu. Naibu katibu mkuu aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi huo Makambako alikiri kupokea barua yangu, lakini barua hiyo haikujibiwa mpaka tunaingia Njombe. Kwa hiyo wale walioleta fujo Njombe, baadhi yao katika mkoa wa Njombe wakati wanafanyika uchaguzi, kwa sababu walijua hawana numbers, kwa hiyo wakapanga kuvuruga uchaguzi wa Njombe ili kupunguza wapiga kura. Tulipokwenda kufanya uchaguzi Makambako, pamoja na malalamiko hayo ambayo mimi sikujibiwa, tumemaliza chaguzi za mabaraza, baraza la wanawake, baraza la vijana na baraza la wazee. Kwanza wale waliokuwa wananiunga mkono mimi ambao walikuwa na sifa za kugombea na kupiga kura, tuliwahi saa 3 tukawa kwenye kumbi. Upande wa pili walichelewa sana kuingia kwenye kumbi, tuliwasubiri zaidi ya saa 1, kwa sababu na mimi nilikuwa mpiga kura. Katiba yetu hii inasema ukiwa na umri zaidi ya miaka 50 na wewe ni mjumbe wa kamati kuu, una sifa ya kupiga kura. Sasa mimi nimezidi miaka 50, kwa hiyo automatically nilikuwa mpiga kura kwenye baraza la wazee. Tuliwasubiri zaidi ya masaa saa 1:30, hawakuingia kwenye chumba cha kupigia kura. Baadaye walikuja. Walivyokuja tukapiga kura. Wale waliokuwa wananiunga mkono mimi, baraza la wanawake, tukashinda. Wale waliokuwa wananiunga mimi, baraza la wazee, tukashinda. Na mwenyekiti wa wazee wa kanda alichaguliwa Chale Ndenga. Mwenyekiti wa wanawake wa baraza la wanawake anaitwa Mwakikuti, ni mtu wa Mbeya. Tulivyokuja kwenye baraza la vijana, katiba yetu inasema hivi kuhusu uchaguzi. Inasema uongozi, uchaguzi na viongozi na muda wa uongozi. Inafafanua hapa. Inasema ibara ya 6.3 inasema uchaguzi wa viongozi utazingatia taratibu na sifa za uongozi kama zilivyofafanuliwa katika kanuni za chama. Maombi ya uongozi yatafanywa kwa maandishi kwa kujaza fomu maalum zilizoidhinishwa na baraza kuu la chama. Si ndio nataka kujadili. Majina ya wagombea wote wenye sifa zinazotapigiwa kura ya siri na kikao na mshindi atapatikana kwa wingi wa kura zisizopungua 50% ya wapiga kura halali waliohudhuria kwenye kikao cha uchaguzi. Hii si. Sasa kwa nini nimeisema hii? Unajua uchaguzi wetu jinsi ngazi inavyokwenda juu, wapiga kura ndivyo wanavyozidi kupungua. Kwa hiyo wapiga kura wa Bavicha kama wangekuwa 100%, kwa sababu Njombe hawakuwepo wapiga kura wawili. Waliokuwa wanapiga kura walikuwa wangapi? Walikuwa 6. Wapiga kura walikuwa ngapi? 6. Kwa sababu itakiwa kuna maeneo mengine nadhani hawakuwepo. 6. Na Njombe waliondolewa. Njombe na wenyewe waliondolewa kwa sababu walikuwa wananiunga mkono mimi. Walipopiga kura Bavicha, mgombea anaitwa Victor alipata kura 3. Mgombea wa pili anaitwa Vitus alipata kura 2. Mgombea mwingine akapata kura 1. Jumla hii unapata kura ngapi? 50% ya 6 ni ngapi? Si tunaenda pamoja? Asilimia ya 6 ni ngapi? Msimamizi wa uchaguzi akadai eti huyu hajavuka 3% plus 1. Kwa hiyo akadai kwamba uchaguzi urudiwe, huyu wa moja aondolewe, wapiganiwe wawili.
Waliopiganiwa wakapata kura tatu tatu. Kwa hiyo mwenyekiti wa kikao akapiga kura ya turufu ambayo ndio ikampa Vitus kuwa mwenyekiti wa nini? Wa Bavicha, kinyume kabisa na katiba, kwa sababu huyu tayari chashinda. Katiba yetu inasema kwamba asilimia isipungue 50%. Kwa nini nasema hivi? Yule ambaye aliondolewa alikuwa ananiunga mkono mimi. Kwa hiyo huyu aliondolewa kimkakati kupunguza kura za nani? Za Msigwa. Wameondoa kimkakati kura za Njombe, wamekuja wameondoa tena kura nyingine, huyu alishinda. Lakini kama vile haitoshi, lakini huyu sasa nimekukata rufaa kwenye chama, kwa sababu katiba yetu inataka yule anayekata rufaa ni yule aliyoshiriki kwenye uchaguzi. Kama mimi nakata rufaa hii ni kwa sababu nilishiriki, wewe mtu wa kawaida hupaswi kukata rufaa kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa nimekata rufaa kulalamikia mambo kadha. Hili nimetoa mfano, lakini rufaa imekatwa kulalamikia mambo baadhi. Sasa mimi nimekata rufaa kwa nini? Huyu kwa mujibu wa katiba yetu yanatanguliaga mabaraza yanapiga kura. Kwa hiyo akichaguliwa mwenyekiti wa wanawake anakuwa mpiga kura kwenye baraza la uongozi la kanda. Akichaguliwa Bavicha naye anakuwa mpiga kura. Kwa hiyo wakishinda hawa wanaingia kuwa nini? Kwa maana nyingine mabaraza yote timu yangu mimi ilikuwa imefanya nini? Imeshinda. Kwa maana kwamba niliongeza kura tatu. Na sio tatu tu, pamoja na makatibu kabla hatujaingia ukumbini niliongeza kura 6. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Tulipofika kupiga kura kwenye viti walienda. Lakini huyu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wangu hakwenda kwa sababu alionekana ameshindwa wakati alishinda kutoka mwanzo. Kwa maneno mengine, Vitus sio mwenyekiti wa baraza la vijana kanda ya Nyasa kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa katiba. Kwa sababu raundi ya kwanza tayari tulipata 50% kwa mujibu wa katiba hii. Sasa kwa nini nalalamika? Nimesema ushindi ule tofauti yake ilikuwa ni kura ngapi? 2. Katiba yetu ukisoma kifungu cha, mtanisamee kidogo teknolojia. Katiba yetu ukisoma ibara ya 5 kipengele cha pili 1 5, kipengele cha pili inafafanua nani wanaopiga kura. Ukienda 1 5 2 3 7 6 3 A 7 6 6 na C, katiba ya chama inafafanua vizuri. Makatibu wa yale mabaraza, yani baada ya kupiga kura, maana yake katibu wa mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa wanawake na mwenyekiti wa wazee wana makatibu. Walio uchaguzi huu waliwazuia makatibu kupiga kura kinyume na katiba. Kwa hiyo nimekata rufaa kwenye chama changu kwamba hawa ambao walipaswa kupiga kura ambao ni makatibu walizuiliwa kupiga kura, makatibu watatu wa mabaraza. Kwa hiyo ukiangalia kura zilizoongezeka za kwangu zilikuwa 6. Watatu hawakuruhusiwa kufanya nini? Kupiga kura. Mmoja wakawa wamemhujumu wa upande mwingine ambaye hakufanya nini? Hakushinda. Kwa hiyo nimekata rufaa kwa chama changu kwamba ushindi ule haukuwa halali na kulikuwa na mbinu chafu. Kama nilivyosema mwanzoni, nililalamika mmoja wa wasimamizi walau hata angefanya nini? Angeondoka, apishe. Kama Chadema tunalalamikia CCM, tunalalamikia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wasimamizi wa uchaguzi huwa hawatendi haki. Chadema tulitakiwa tuwe mfano wa kuigwa kwamba chaguzi zetu wanaosimamia wanatenda haki. Sasa kama mimi mjumbe wa kamati kuu natoa malalamiko haya alafu hayasikilizwi tena ndani ya chama cha Chadema chenye kutenda haki, nani atasikilizwa katikati yetu? Kwa hiyo watu watatu hawakuruhusiwa kupiga kura. Lakini kama vile haitoshi, wale walioleta fujo wakati wa mchakato unapotaka kuanza wa kupiga kura, wanadai watu wengine hawajaingia ukumbini, walianza kuleta fujo tena mbele ya msimamizi Benson Kigaila.
Wakawa wanaleta fujo, wanatukana. Msimamizi wa uchaguzi Benson Kigaila hakuchukua hatua yoyote, kama vile ambavyo hakuchukua hatua yoyote kule Mbeya, kule Njombe wale waliofanya fujo. Inaleta mashaka, ina harufu ya uvundo wa ukiukwaji mkubwa wa haki ndani ya chama chetu, ambapo chama chetu kinapaswa kiwe mstari wa mbele kuisema demokrasia na kuionyesha. Kumbuka hapo nyuma nimesema haya malalamiko sijaanza leo baada ya uchaguzi. Nimelalamika ndani ya vikao vya kamati kuu, nimetuma barua kwa katibu mkuu, nimezungumza, na hata siku mbili kabla ya uchaguzi nimelalamika kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa. Na kwa bahati mbaya jina la mwenyekiti limetumika sana kwamba yeye ndiye anatumika safu yake. Na mimi nilisema toka mwanzo kwamba wanamchafua mwenyekiti, kumshusha kwenye levo za chini namna hii. Mwenyekiti hajafilisika kisiasa hivyo mpaka ashuke kwenye levo hizi za kupigia wajumbe simu kwamba wanatakiwa wamchague nani. Wanamchafua mwenyekiti wetu. Nililalamika. Sasa basi, kwa kuwa Benson Kigaila ambaye ndiye alikuwa msimamizi aliwaacha watu wafanye fujo, watake wanachokitaka, hatimaye baadaye tukaingia kwenye ukumbi. Tulipoingia kwenye ukumbi tukachagua mwenyekiti wa uchaguzi. Yaani nataka niwape scenario, mimi sio sikushindwa, mimi uchaguzi sikushindwa. Tumemchagua mwenyekiti wa uchaguzi anaitwa Ayubu Sikagonamo, ni mwenyekiti wa wilaya kule wilaya ya Momba. Alikuwa timu yetu, tukashinda. Yule mwenyekiti ndio huwa anatoa kura ya nini? Ya turufu. Tukashinda kwa tofauti ya kura 59 kwa 49. Tulikuwa mbele sisi kura 10. Zaidi pungufu ya kura tatu ambazo hawakuziruhusu zifanye ziingie, jumlisha na hiyo moja ambayo walimpa vitu si ushindi ambao wafanye hastahili. Tuliposhinda, tunapotaka kuanza uchaguzi, upande wa wenzetu wakiongozwa na Mungai wakaanza kuleta fujo kutaka wajumbe wa Makete waondoke, kwamba sio halali. Katiba yetu inazungumzia mambo ya task force. Makete kuna task force. Wakaanza kupiga kelele, wanafanya fujo kwamba wale watu sio wajumbe halali. Ilichukua zaidi ya masaa mawili tunabishana. Alikuwa na uwezo wa kurule out kwamba taratibu ni hizi, mtu kama hataki kusikiliza aondoke. Aliendelea kuwa nesi na kuwafanya waendelee kuleta fujo ndani ya ukumbi. Lakini wakati ule fujo zinaendelea, mwenyekiti wa Iringa na kundi lake wakaanza kulalamika kwamba kwa nini wajumbe wengine humu hawana simu. Lengo la kuwauliza wajumbe ambao hawana simu, kwa sababu walikuwa wanawapigia wajumbe simu hazipatikani. Ndipo kipindi ambacho kuna rushwa ilitembea katikati ya ukumbi kujaribu kuwanunua baadhi ya wajumbe, na wengine walienda kupokea rushwa chooni. Sasa hayo siwezi kusema kiundani, na naomba hayo msiniulize maswali kwa sababu ya kulinda chama changu, au tutaenda kuongea kwenye nini, kwenye vikao. Kwa hiyo kipindi kile kuna rushwa kubwa, rushwa ya aibu. Inasemekana wengine walipokea rushwa mpaka ya 500,000 mpaka milioni kwa ajili ya kushinda uchaguzi wa kanda. Haya ni mambo ya aibu. Chama chetu ambacho kimejitanabahisha kwamba ni chama cha kukosoa ufisadi, ni chama cha kupinga rushwa, kama ndani ya chama kunakuwa na rushwa kubwa namna hii na kuna ukiukwaji wa haki namna hii, tunawezaje kusimama kuikosoa CCM? Na kama nilivyosema mwanzo, tumekuwa wakosoaji wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Mifumo ya chama inapotumika kumhujumu mmoja wa wanachama, tunakosa uhalali wa kuikosoa CCM. Kuna watu wa hamasa walihusika, walikuwa wanaenda chooni huko kujadiliana na watu kwenye mambo haya ya hovyo, na wengine walikuwa wanajitadamaisha kwamba wametumwa na mwenyekiti, wanawapigia baadhi ya wapiga kura kwamba wametumwa na mwenyekiti kwamba wakishe kura wanazielekeza wapi. Mimi siamini kama mwenyekiti wetu ameshuka kiwango hivyo. Najua wanamchafua, maana hicho ni kiwango cha chini mno, kwa sababu chama kinahitaji watu wenye mawazo tofauti. Kwa hiyo mifumo ilitumika. Sasa kama mifumo ya chama inatumika kuhujumu baadhi ya mgombea, tutalaumu nini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikitumia polisi?
Kutuhujumu sisi wapinzani. Tutalaumu nini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikitumia wakurugenzi hawa kuhujumu sisi wapinzani? Sasa basi, rufaa yangu imefafanua mambo mengi sana, mambo yaliyokiukwa. Kwa hiyo nachoweza kusema, na nililalamika kwenye kamati kuu kwamba kwa nini uchaguzi wa Njombe, kwa nini mnataka mfanye uchaguzi wa kanda wakati uchaguzi wa Njombe hamjafanya nini? Hamjamaliza. Na Njombe waliziengua kura 5 nzima. Kwa hiyo Njombe zilikuwa zinakataa rushwa, zilienguliwa kura 5 nzima. Nikalalamika kwa nini mnataka tufanye uchaguzi wa kanda kabla Njombe haijamaliza. Sikujibiwa. Kwa hiyo kufutwa kwa uchaguzi wa Njombe ilikuwa ni mkakati wa makusudi ambao mimi naamini wa kunihujumu na wa kutaka nisishindwe. Lakini kikubwa zaidi, nimegundua pasina shaka nilikuwa sishindani na mgombea mwenzangu peke yangu. Yeye alikuwa na nguvu nyingine nyuma. Alikuwa na nguvu nyingine nyuma, sio yeye. Kwa sababu mimi nilijikomiti kufanya kampeni za uwazi, kampeni za ushindani, kampeni za hoja, kampeni shawishi, na nilifanya kwa uaminifu mkubwa. Mimi kwa sababu siogopi ushindani, ndio maana niliasisi hata mdahalo, tukaenda tukadahaluka kule, mkatusikiliza na mlipima. Kwa sababu nilijipima, nina uwezo, nina commitment, nimefanya kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo mwenzangu hakuwa na nguvu peke yake, alikuwa na nguvu nyingine. Naweza kusema alikuwa na mbereko ambayo ni hatari sana kwa demokrasia ya chama chetu. Sasa basi, nini kifanyike? Kwa hiyo cha kwanza, na kwa unyenyekevu mkubwa, naitaka kamati kuu iangalie rufaa hii kwa jicho la kipekee na itende haki, kwa sababu kuna ambao katiba hapa haki ya kupiga kura hawakupiga kura. Kwa hiyo kamati kuu ipitie vizuri rufaa yangu ili haki iweze kutendeka na wale ambao walizuiwa haki ya kupiga kura waweze kupiga kura. Lakini vile vile ni vizuri Victor kakata rufaa akadai haki yake ya kutangazwa kama mwenyekiti wa BAVICHA wa kanda ya Nyasa. Sasa basi, nini kifanyike? Mwaka 1985 baba wa taifa aliwahi kuandika kijitabu akasema tujisahihishe. Hiki ni Chama cha Mapinduzi cha kubwa, kimekuwepo muda mrefu. Baba wa taifa alisema tujisahihishe. Lakini mwaka 2010 CCM waliwahi kuja na hoja ya kusema tujivue gamba. Vyama vya siasa huwa vinafika level fulani vinakuwa na mazoea, havitaki kusonga mbele, na hili ndio tatizo kwa vyama vyetu vya siasa, na hii kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kama ikifika mahali ndani ya Chama cha Mapinduzi watu wenye mawazo tofauti wanapigwa lungu, ni hatari kwa taifa hili. Na kama ikifika mahali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo watu wanaofikiri tofauti, wanaoona mambo tofauti, wanapigwa rungu, wanapewa majina mbalimbali, ni hatari kwa taifa, sio hatari kwa Chadema peke yake. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mwandamizi Chadema, tumefika mahali ambapo tunapaswa tujisahihishe.